Hey, habari za jioni, habari za wakati huu. Ni wakati mwingine tunakutana tena kwa ajili ya weekly recap ya last week kwenye pair zetu za forex. Essentially kila wiki Jumapili especially huwa tunapitia pairs tatu: GBPUSD, gold pamoja na GBPJPY. Hizo ni pair chache ambazo nimeamua kuwa nazipitia kila wiki na kuangalia kitu gani ambacho kilitokea wiki iliyopita na pia kuwapatia my overview kitu gani ambacho tuna expect kutokea next week. So stay with me for the next 30 minutes. Alright, so kama kawaida nita share screen yangu tuweze ku go through analysis ya last week na pia this week. Alright, so kama kawaida pair ambayo tumeanza nayo ni pair ya GBPUSD. GBPUSD. So kama mtakumbuka, na hapa nimeanza kwenye time frame ya 4 hours. Last week tulikuwa around ili eneo, na Jumatatu tuliweza kuona price ikitoka katika channel au tuseme katika trend line. Kuna trend line moja, kuna channel moja ambayo ilikuwepo nimeifuta, ngoja niirudishe, ambayo ilikuwa inaonekana kama hivi. Um, oh, yeah. So wiki iliyopita tulikuwa kwenye channel kama hivyo nilivyoonyesha, tulikuwa tunaona price ikitengeneza higher high from FNP news ambazo zimetokea kama takriban wiki 3 zilizopita. Kwa hii ndio channel ambayo ilikuwepo. So Jumatatu tukaweza kuona price ikitoka kwenye hii channel na hapo pia tukaweza kuona price sasa ikianza ku sell off for almost the entire week, though kuwa kuna retracement ambazo ilikuwa ni buying opportunity, lakini mostly last week ilikuwa ni wiki ya kubuy, ya kusell, sorry. Ilikuwa ni ya kusell. Nimeitoa hiyo channel, lakini channel ilienda mpaka ikafika point hii then ikaondoka. So hiyo ndio inavyoonekana katika 4 hours, lakini ngoja niende kwenye 15 minutes. Kwenye 15 minutes tutaweza kuona opportunities ambazo zilikuwa presented last week ambazo kama mtu uliweza kutrade then ungeweza kutake advantage ya hizo opportunity. Nimejaribu kuzimark baadhi ya hizo opportunity ambazo niliziona. Ya kwanza opportunity ilikuwa ni buying opportunity. Of course mtu angeweza kutake advantage ya kubuy buying opportunity baada ya price kutoka katika ile channel kama unavyokumbuka around I mean, baada ya hapa tukaona kuna break of structure, nikimaanisha hii high ilikuwa taken out, then hapa tungeweza kuweka I mean, entry ya kubuy. Pia na hapa nimeshaitoa, lakini naweza nikairudisha haraka haraka. So just to clarify kwa wale ambao wameweza kuangalia video zangu zilizopita, hivi ndio mara nyingi ninavyo trade. Kikubwa zaidi wa kabla ya kuingia kwenye entry huwa nahakikisha naangalia kama kuna ku break zone, kama price imeweza ku break zone au imeweza ku break a trend line na ku retest, then napata opportunity ya ku either buy au ku sell. So it was like this. Then hapa kwa kuna opportunity ya kuweza kubuy. Napenda kuzimark hivi kusudi kumrahisishia whoever ambaye anaangalia hizi videos aweze ku follow through kwamba ni wakati gani anaweza akaweka entry either ya kubuy ya kusell. Kwa hapo kwa kuna resistance then ika break. Tunaweza kusema sio resistance kubwa, let me see. Of course hapa kwa kuna zone, lakini ukiangalia vizuri utagundua tu kwamba price iliweza ku break hii structure kwenda to the upside, alafu ikaja ikarudi, ilivyorudi ikaretest, Ika retest, then kwa kuna opportunity ya kuweza ku buy, lakini entry ya kubuy haikuchukua nani muda mrefu sana, kwa sababu hapa juu kwa kuna supply zone. Supply zone waga nazi mark kwa kutumia rectangle ambayo inaonekana kama hivyo kijani faint. Then hapa around this area kwa kuna opportunity ya kusell. Naelewa saa zingine huwa natumia zone za kusell na supply zone pamoja na demand zone kwa ajili ya kuweka entry zangu za kunani. Kwa kuna namna nyingi ambayo unaweza ukatumia kwa ajili ya kuingia kwenye trade zako, ikiwa ni ku break and ku retest trend line au zone. Na zone mara nyingi ni price ambapo inakuwa imefika kwa mara nyingi zaidi. Kwa hapa pia kwa kuna opportunity ya kuweza kunani, na ukiangalia kwa umakini, let me just zoom in. Ukiangalia kwa makini utagundua tu ile eneo kuwa kuna supply zone kubwa tu ambapo price iliweza kutap, na hapa tungeweza kupata entry yetu ya kufanya nini, entry yetu ya kusell around this area. Na ukiangalia hapo pia kwa kuna wick exhaustion, kwa kuna confirmation nyingi, moja hapo kama hiyo niliyosema, kwa kuna supply zone hapo, kuna wick exhaustion, alafu pia kuwa kuna of course kuna hii trend line ilikuwa broken to the downside, alafu ikaja kuwa retested. Kwa hiyo ilikuwa ni entry ya kwanza ambayo tungeweza kuigrab hiyo opportunity, lakini kama nilivyosema, baada ya hapo then tukaanza kuona price sell off kwa momentum kubwa, lakini again ile eneo ambayo ilikuwa ni previous ilikuwa ni eneo la kubuy, tuliweka entry yetu ya kubuy all the way mpaka hapo. Niangalia number of pips hapo ilikuwa ni ngapi? Around this area naweza nikasema around pips 45 tungeweza kuteka advantage. Then kama hii entry ungeweza uliimiss, then ungeweza kuweka entry nyingine. Hii hapa tuna change color this time around, tunaweka kijani nikimaanisha eneo ambalo kulikuwa kuna resistance, alafu hapa tunaona kuna break, then retest ikaja kufanyika hapa, then hapa kulikuwa kuna probably another entry ya kusell, eh? Oops. Another entry ya kusell. So another entry ya kusell tungeweza kuigrab hapo. Tunaona price of course ilikuja, lakini haikuweza kufikia kwenye supply zone inapoanzia. Again, kama nilivyosema, huwa nazimark kwa kutumia rangi rectangle ya kijani kama tunavyoona, lakini hapa tungeweza kuteka advantage ya kwamba hapa kwa kuna resistance, hapa kuna ku break, hapa kuna ku retest, then price ika move to the downside. So again price then ikaendelea tu ku sell off na kama tulivyoona all the way mpaka nadhani ilikuwa ni Friday. Yes, na ilikuwa ni Friday. Hizi zote ambazo tulikuwa tunaona price na retrace ilikuwa ina retrace kwenye news. Retracement ya kwanza ilikuwa ni around hapa, retracement ya pili ilikuwa ni hapa, lakini on Friday tukaweza kuona price ikimove around saa ngapi ilikuwa sasa saa 11, eh? Yes, saa 11 tuliona price iki break with momentum to the upside. Ehe, tuliona baada ya ile news ya Jerome nadhani alikuwa anaongea kuhusiana possibility ya kucut interest rates mwezi Septemba. So hiyo ikapelekea price kuweza ku move to the opposite direction to the upside. Lakini pamoja na hayo lakini tulianza kuona price ilitap katika demand zone hapa kwa upande wa kushoto, kwa kuna demand zone kadhaa zilikuwepo nyingi kiukweli, ambazo zilikuwa karibu karibu, lakini iliweza kutap nadhani katika demand zone ya pili kama sio ya kwanza. Let me see. Yes, iliweza kutap kwenye demand zone ya pili. Kwa kuna ya kwanza, ya pili, lakini kwa kuna zone nyingine ambayo price ime tap kwa mara nyingi previously, alafu ngoja niwaonyeshe, naomba nirudishe hivi tuweze kuziona hizi zone ambazo namaanisha. Okay, so ya kwanza demand zone ndio hiyo, ya pili demand zone hii hapa. Hapa kuna zone ambapo kama nilivyosema ni price ambayo imetap mara nyingi.
Pia kuna demand zone ambayo hii nimeimark differently kwa sababu ilikuwa ni kubwa zaidi, alafu kuna demand zone nyingine. Expectation ya kwangu ilikuwa ni kwamba price iweze kutap katika demand zone ya chini niweze kupata entry yangu ya kubuy, sorry, na bahati mbaya tuseme price haikuweza kutap in, which is fine kwa sababu hauwezi ku control price. Kabla ya news of course expectation ni kwamba ikija kitap in kwenye demand zone especially hii hapa ambayo ilikuwa ni kubwa, then tuweze kupata entry ya kubuy. However, price ikafanya ilichoweza kufanya, tukaona ikimove kwenye opposite direction ambapo kama nilivyosema iliweza kubreak structure hii ya kwenda chini ambayo ilikuwa respected almost the entire week. Ukiangalia price ilikuwa ina trade katika hii trend line ya kwenda chini, lakini ikaweza kubreak kwenda juu. So hiyo nilikuwa ni summary ya last week. So wiki hii tunategemea nini? Kuna vitu kadhaa ambavyo nategemea. Mojawapo ni kwamba price iweze kufanya a bit of retracement to the downside, niweze kupata entry yangu ya kusell. Kama tunavyoona it's quite clear kwamba sasa hivi price inataka kuendelea kuwa bullish as opposed to bearish kwa wiki iliyopita. So nachokitegemea next week ni price iweze kutoka hapa iweze kuretrace kwenye hapa then iende juu. Lakini again kama nilivyosema tutaangalia price action. Eneo lingine ambalo naona liko very much possible kutokea ni kwamba itoke iende kwenye zone then iende juu. Kwa hizo ni two possibilities ambazo nazitegemea. However, ikiamua kwenda juu bila kuretrace chini itakuwa kidogo ni tricky, lakini we'll see itakavyofanya, kwa sababu kama sasa hivi price imefika hadi kwenye supply zone, then tunategemea a bit of retracement then iende nani, lakini kwa kuangalia jinsi ilivyo move to the upside kwa momentum, likelihood ya kuja ku retrace huku, I mean ku retest trend line huku chini naiona ni ndogo kiukweli. Naona ni ndogo, lakini naona ikiangalia tu haraka haraka naona kabisa kwamba price inaweza kutaka kuja ku retest katika ile eneo, lakini again you never know what will happen. Probably inaweza ikataka kuja ku retest kwenye hii trend line ya chini. Ikiretrace hapa, well and good, unaweza ukaweka entry, lakini again you have to be cautious na confirmation zako. Moja kati ya confirmation ambayo inabidi uziangalie kama kutakuwa kuna any sign ya exhaustion, nikimaanisha zile wick, kama kwa kuna wick exhaustion, more or less kama hizi hapa, kama hizi hapa. Let me see kama naweza nikazichukua, then kama kutakuwa kuna any sign ya wick exhaustion, then tunaweza tukaangalia kama tunaweza ku oops, sizioni. Chukua ghost feed. Okay. So hichi ambacho nilikuwa nakitaka, naomba nichukue. Okay, bar pattern nadhani nilikuwa nataka hichi kitu okay. Okay, nilikuwa nataka kitu kama hiki ambacho naweza nikakiona. Let me jaribu kuangalia kama ninaweza nikai flipped. Okay, and sidhani kama ni hii ambayo natafuta. Let me see the other one. Okay.
Najua haiko perfect lakini yes, haiko perfect lakini kitu kama hichi. Kwa hiyo hii ndo structure ambayo naitegemea kuiona endapo kabla sijaweka entry of course ya kubuy, na probably stop loss naweza nikaweka around this area. So kama ningekuwa ninatakiwa kuweka entry ningesema kitu kama hiki. Kwa hiyo hii ninge move to the upside, alafu hii nikaiweka around this area. Then especially kama nilivyosema, sitegemei kama price itaweza kuja ku retrace huko juu, lakini again tutaangalia price action like, lakini possibility inakuwa ni ndogo, though ukiangalia vizuri utaona katika 15 minutes hapa chini kuna demand area ilipo originate ambapo ni hapa around this area. Kwa hiyo yeah, kuna possibility inaweza katokea kwa sababu we don't control the market, lakini we react to it. Kwa hiyo hapa unaweza kawa ni demand zone nzuri, ikifika hapa well and good, tutaweka entry yetu, lakini isipofika then tutaangalia kama kuna uwezekano wa hii, lakini sitegemei kama nilivyosema, sioni kabisa price ikija chini, lakini however ikija then tutaweza kuweka entry yetu, then stop loss tunaweza tukaweka slightly chini ya hii lower low, alafu price ikaweza kwenda juu. So in terms of taking profit, nategemea mtu anavyo trade. Kuna watu wengine hawapendi kutrade kwa movement kubwa. Unaweza ukaangalia the next supply zone. Supply zone hii imeshakuwa tapped. Unaweza ukaangalia supply zone hii hapa, unaweza ukaangalia supply zone hii. However, kwa structure ninavyopenda kutrade pia naweza nikaangalia katika overall movement ya price, nikimaanisha tokea imeanza kutoka huko chini, then nikaweza kuweka entry yangu. Overall movement nikimaanisha nini? Nikimaanisha from this point A, point B kabla ile retracement ambayo tumeiona last week. Kwa hiyo naweza nikachukua Fibonacci nikasema from point A to point, oops, Fibonacci from point A to point B, then nikasema hapa nikaweka TP, take profit. Yes, TP1. Ukiangalia tu movement kubwa hii hapa, most likely than not price inaweza ikafika hapo. Kwa hiyo hii hapo ndo nitakuwa naangalia sana kwenye wiki hii. Again, kama ukiweka hapa kwa mini kwenye zone ambapo imekuwa broken to the upside, again unaweza ukaangalia uka target eneo hili hapa ambapo ni TP1. Alright, so hivyo ndo navyoiona hii price action kwa next week. Sitegemei kuona bearish movement. Okay, inaweza zikawepo, of course prices move katika one direction the entire week, lakini overall movement ya price naiona ikiwa bullish as opposed to bearish. Alright, sawa. Baada ya hapo then allow me to go to the next pair. Mara nyingi napenda kuspend time katika hiyo pair ya kwanza kwa sababu nimekuwa nikitrade kwa muda mrefu, kwa hiyo ninapenda sana kuianalyze vizuri kwa sababu ina movement both bearish pamoja na bullish at the same time. Gold, so gold kwa last week kidogo imekuwa tricky. Imekuwa tricky kwa sababu kama tunavyofahamu gold imekuwa ikiconsolidate for a while. Hii nadhani nairudia karibu kila video yangu ambayo na record, lakini kulikuwa kuna opportunities ambazo pia last week mtu ungeweza kutake advantage of. One of the obvious opportunity to me ilikuwa ni hii structure ya hapa ambayo mtu ungeweza kutake advantage. Then let me see, naenda kwenye 1 hour au naenda kwenye 15 minutes, yeah. Kwenye 15 minutes hapa tuliona kuna structure ambayo tungeweza kutake advantage of. Hii movement ya kwanza of course tungeweza kuimark kama ni eneo ambalo price ili move to the upside kwa momentum kubwa. Hii ilikuwa kuna resistance hapa, ikaja ika break, then hapa kwa kuna retest. Kwa hiyo hapa kwa kuna retest to the upside. Kikweli hii move ilikuwa ni move nzuri sana kwenye gold. Nadhani Baadhi ya watu wanaweza kawa scared a bit kwamba akiona price inarudi huku, lakini kiukweli ilikuwa ni movement kubwa ambayo tumeweza kuiona. However, kama ukuweza kuigrab opportunity always zina present themselves kwenye soko, kwa hiyo there's no need to worry kusema kwamba hamna zingine zinatokea. Expectation yangu, kama mnakumbuka last week, nilikuwa nategemea kwamba price ita move to hii demand zone kubwa ya chini. However, price haikuweza kufika, which is fine. Lakini tutabidi tuangalie this week price action itakavyo move. Naweza nikamark eneo kama demand zone inapoanzia this area for possible area ya kuweza ku remove hii kitu hii. Yes, possible area ya price kuja ku retrace then kuweka nani. Kwa hiyo mtu anaweza akasubiri price hapo ikatoka huko ilipo, then ikafanya kitu kama hiki, ikatoka, then ikaja ika tap in kwenye ile eneo, then ika move to the upside. Ika move to the upside. So again, mtu unaweza ukasema, ah, sasa hapa tunaangalia nini? Kuna maeneo mengi ambayo unaweza ukaya target. One of the areas unaweza ukaangalia tu supply zone. Nikiangalia hapa kuna supply zone nyingi, moja hapo ni hii hapa. Hapa kuna supply zone, unaweza ukamark hapa supply zone. Okay, where is the last candle? Okay. Okay, hata hii hapa yote unaweza kusema ni supply zone. Again, supply zone na demand zone maana yake nini kwa ambao wanafahamu na najua kwa wengi wanao trade demand and supply zone wanafahamu kwamba the last candle kabla ya candle ya a certain last candle kabla ya opposite ambayo ina move kwenye opposite direction haijatokea. Kwa mfano kama price ina move juu, then tunategemea the last bullish candle ndio hilo eneo nalimark kama supply zone kabla ya kupata ile bearish movement. Kwa hiyo hapo unaweza uka target from this area to this area. Kwa hiyo mimi ningeweza kuweka long position hapa au nikasubiri long position again nika target kwenye supply zone ile eneo. However, tukumbuke katika price movement ya kuja chini kuna maeneo ambayo hayajakuwa tapped, nikimaanisha supply zone. Kuna supply zone hii moja hii hapa, nyingine hii hapa. Mtu unaweza ukaamua ku target another supply zone ambayo iko hapa juu au the next one. Kwa hiyo mimi naweka combination ya vitu vingi, ninaweka combination ya ku break na ku retest zone, lakini saa zingine na take advantage ya hizi movement ambazo zina move towards supply pamoja na demand zone. Kama tunavyofahamu price waga move hivi hivi, ina move towards the area ambazo kunakuwa kuna hizo supply zone pamoja na demand zone, either to the opposite direction kwenda juu au kwenda chini, lakini basically price movement waga ina take into account hizo movement na hizi supplies and demand zones zina act kama magnet, zina act kama magnet, then tunaona price ina move kama hivyo nilivyosema. Kwa hiyo hizo ndio entry ambazo nitakuwa naziangalia this week, na sitotaka mfano kama ikitokea price imemove kwenye hii area, then I won't hesitate, naangalia tu supply zone kama nilivyosema, hii ya kwanza au nitaangalia hii ya pili au hii ya tatu. Okay, yeah, na kutotaka kuangalia movement kubwa. Saa zingine unaweza ukataka movement kubwa lakini ukashindwa ku take into account au tuseme ku take advantage ya hizi movements ndogo, nikimaanisha from one zone to the other au from one demand zone to the other. Okay, so that's it kwenye hii pair. Naomba ni move kwenye last pair. Last pair ambayo ni GBPJPY, hakuna mambo mengi ambayo yametokea. Nikianza kwenye 4 hours, my only expectation au tuseme expectation this week ni kwamba price iweze kumove towards this area. Ili remember hii area nilikuwa nimesha mark muda mrefu. However, price naona bado haijaendelea, haija play out kama my expectation. Ni kwamba I don't expect price kuweza kumove beyond hii eneo. Why? Kwa sababu nimesha limark kama ni area ambapo price ime break structure ya kwenda juu, na hiyo structure kuwa broken kwenda juu tumeiona kwa muda kidogo sasa hivi.
Kimaanisha kutokea hapa kuja hapa, then kuretrace almost 100%, then tunategemea kuja huku chini around this area, I think around this area. Yeah, kwa hiyo na bado price inaweza ina consolidate for a while. Hapa tunaona kabisa kwenye consolidation ime consolidate, then imerudi ikaja ika move to the downside. Ikitokea ime consolidate then ikarudi kwenye around this area, most likely than not nitakuwa interested ku sell hii asset. However, kama haija move kwenye hilo eneo sidhani kama nitakuwa interested, lakini tunaona kulikuwa kuna baada ya ile news hapa tukaona kuna movement ya kwenda to the downside, ambapo iki move kwenda hapo then most likely than not utakuwa interested ku short hiyo pair. So yeah, that's how I see price ikifanya. Nikiangalia kwenye 15 minutes, 15 minutes, this is how it looks like. Yeah, kama nilivyosema around this area ikaweza kumove to the downside, ambapo pia haikuweza kumove all the way mpaka huku chini. Na tukumbuke ile eneo nimelimark baada ya kuweka Fibonacci yangu na retracement pamoja na take profit ya kwanza ikiwa around this area hapa chini. Alright, so yeah, ndio hivyo. Nikiangalia kwenye okay, sidhani kama kwenye 15, I mean 5 minutes nitaona kitu chochote, lakini this is how I expect. Again, as I said, nikiona price ime move to this area, then I'll be more than happy kutafuta opportunity ya ku sell to the downside. Sioni kama price iki move beyond hapa, lakini again kama mnakumbuka last week nilisema ikitokea the other way around, which is fine, it happens kwenye soko. Saa zingine unaweza ukawa na anticipate price kufanya kitu fulani lakini ikakushangaza, then ikimove nitaangalia price iweze kutoka alafu ikuja ku retrace, then I mean ku retest, sorry, then it move to this direction. However, in the meantime tunaona price ikifika tu hapa ina sell off, ikifika tu hapa ina sell off, na imefanya hivi several times. Je, hii inamaanisha kwamba this area is weak? No. Sometimes haimaanishi hivyo, sometimes inakuwa inajaribu ku retrace several times kabla haijaenda chini, kwa sababu kama tukumbuke, tumeona hii sharp movement ya kwenda chini for a while now, hii hapa ambapo ilikuwa imebreak hii structure ya kwenda juu. Movement kidogo ya hii pair hii inakuwa kidogo haiko kama zingine, lakini it is what it is. Saa zingine waga ina move kwa muda mchache, lakini saa zingine ina take a while, nikimaanisha kwamba ina consolidate a bit, then ndo tutaona hiyo movement ya kwenda chini. Okay, so yeah, nadhani hapo hapo nimemaliza. Sidhani kama kuna pair nyingine. Basically kama nilivyosema, napenda kuwa consistent na kuendelea ku maintain hizi tu pairs tatu. In the future probably naweza nikaongeza baadhi ya pair, lakini kimsingi hizo pair ndio tatu ambazo napenda ku trade. Na nafikiria baadaye nitakuja kuongeza labda Euro USD pamoja na pair nyingine labda moja kwa ajili ya analysis, lakini si kwa maana ya mimi ku trade. So nashukuru sana, asante for your attention. Hope to see you next week. Next week pia kuna news nyingi ambazo tuta drive market to the upside au to the downside. Kwa hiyo let's pay attention as usual. Hii sio financial advice, hii ni namna yangu tu ambao unapenda kushare na nyie mawazo kwa sababu napenda kutrade na kuwapatia my overview jinsi gani ambapo na expect so ku react either to the downside au to the upside kwa ajili ya next week. Hope to see you soon. See you next week. Bye bye.